تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبى أن يصلي على هذا الرجل. Anwani ya khutba yetu ya leo inasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikataa kumsalia mtu huyu. Ya subhanallah, ya tura man hadha alladhi ya'ba alhabib an yusalli alayhi? الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد يتخلف عن الصلاة عليه، يتردد ويأبى أن يصلي عليه. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Amekataa kumsalia mtu huyo. Subhanallah, ni jambo zito, ni jambo la aina yake. Yule mtume aliyeitwa na Allah akasema katika Suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa uje kuwa rahma kwa walimwengu. Huyu ambaye ni arrahmatul muzdah wan-ni'matul muhdah was-sirajul munir, anakataa na huruma zake zote na upole wake wote, anakataa kumswalia maiti huyu, anakataa kuiswalia jeneza hili. Subhanallah, ni nani huyu na kipi kilichopelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatae kumswalia? Jaa fi musnad al-Imam Ahmad biisnadin hasan, imekuja katika musnad ya al-Imamu Ahmad kwa isnad iliyo nzuri, mujalladi wa 3 kurasa 330, min hadithi Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma annahu qala. Hadithi hii anatusimulia sahaba mkubwa Jabir ibn Abdullah, anatupa picha halisi ya tukio, picha halisi ya tukio lililotokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jabir anasema mata rajulun, alipata kufariki mtu zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faghassalnahu, tukamkosha, wakafannahu, na tukamvisha sanda, wahannatnahu, tukamwandaa vizuri na kumwagia manukato, wawadanahu lirasulillah sallallahu alayhi wasallam, kisha tukamweka kwa ajili ya kumsubiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ndani ya jeneza lake, haithu tudau aljanaiz inda maqami Jibril, jeneza lake tumeliweka pale ambapo siku zote tumezoea kuweka jeneza pale eneo la maqamu Jibril. Thumma adna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisalati alayhi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona jeneza limewekwa pahala pake kama imamu mkuu, kama sayyidul anbiyai wal mursalin, akasogea mbele sasa anataka kujiandaa kumsalia. Fajaa maana fatakhatta khutan, akaja Mtume pamoja na masahaba akasogea hatua kadhaa. Alipofika pale mbele ya jeneza, kabla ya kuanza takbiratul ihram au kumsalia, thumma qal, kisha Mtume akasema, la'alla ala sahibikum daina, mtu wenu huyu, ndugu yetu huyu, maiti huyu, marhumu huyu ana deni. Faqalu na'am, masahaba akasema na'am ya Rasul Allah, ana deni. Subhanallah, deni aliloliacha duniani mamilioni, la wallah, dinarani, anadaiwa dinar 2, au tunaweza tukasema kwa zama hizi ameacha maskini wa Mungu shilingi 2. Fatakhallafa sallallahu alayhi wasallam, ndipo alipoanza kurudi hatua hatua nyuma mtume wetu Muhammad, akasusa akaacha kumswalia, kisha akasema waqal sallu ala sahibikum, mswalieni nyinyi huyu mtu wenu, mimi simswalii mtu aliyekufa na madeni. Subhanallah. Ulama al-umma imtina'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala salati alayhi au ani salati alayhi, mtume kukataa kumswalia, wamesema inma kana tahdhiran wa yani mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anataka kutupa picha akiwa anafahamu ya kuwa duniani kuna kudai na kuna kudaiwa.
Ni kitu cha kawaida. Hata mimi niliyopo leo mimbarini ninadaiwa, hata wewe uliopo hapa unanisikiliza unadaiwa. Maisha yako hivyo, kukopa, kukopesha, kukopeshana. Lakini ishu Mtume Muhammad anakutaka uwe na himma kubwa, hamu yako ghamu yako, vipi nitaimaliza deni hii? Lakini ukishakopa ukisema ngoma imetoka, shekhe, hali yako itakuwa ngumu sana siku ya Kiyama. Masahaba wakasema hii ni special kwa Mtume, alikataa kumsalia, akataka kutupa message, akataka kutuhadharisha wale wenye kupuuza, wale wasiojifanya kwamba hawakumbuki madeni wanaodaiwa, wawe makini na swala hili. Subhanallah, Sayyidul Anbiya wal Mursalin anakataa kumsalia. Nani anaweza kujitokeza akamswalia baada ya Mtume kukataa kumswalia? Sahaba Abu Qatada akaokoa jahazi akasema, faqala Abu Qatada ya Rasul Allah huma alayya, ewe Mtume wa Allah, ninaomba nijicommit, hizi dinari mbili nitamlipia mimi, naomba umswalie. Subhanallah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa msisitizo, hakutaka haraka kumswalia, bado amesimama pale pale, anataka kuweka, yuridu an yadaa an-nuqata ala al-huruf. Faqal haqqul gharimi wa bari'a minhuma al-mayyit. Ewe Abu Qatada uliyekuja kujikomiti mbele ya watu wote hawa, unataka kuniahidi mimi na kumwahidi Allah mbele ya waja wa Allah ya kuwa mdai kuanzia sasa atakudai wewe na sio maiti? Faqala Abu Qatada na'am ya Rasul Allah. Abu Qatada akasema na'am, ewe Mtume wa Allah. Fasalla alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hapo ndo Mtume moyo wake ukatulia na akamswalia. Subhanallah. Falamma kana fil ghadi, kesho yake tu ilipofika, baada yaumin bidhalik, baada ya siku moja tu, Mtume anamfuata Abu Qatada anamuuliza, ma faala dinarani, nipe bishara, dinar mbili umekwisha mlipia ndugu yetu yule au bado na wewe una delay? Faqala Abu Qatada, Abu Qatada akasema innama mata ams ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, mtu mwenyewe kafa jana tu, bado najipanga. Faqala sallallahu alayhi wasallam au faada ilayhi min alghadi, yani Abu Qatada alipomwona Mtume yuko serious siku ile, anamwambia bado simswalii mpaka ututhibitishie ya kuwa mdai atakudai wewe, maiti hahusiki tena. Siku ya pili akamfuata, je, umeshalipa dinari mbili za maiti, ushamlipia? Abu Qatada kama walivyojisemea vijana wa sasa, alipoona ngoma ni nzito na Mtume amekuwa anamfuatilia, kesho yake akajitahidi kuzilipa haraka, akasema kesho tena Mtume ataniuliza kila siku ushalipa. Alipolipa kesho yake akakutana na Mtume, Mtume akamuuliza tena akasema laqad qadaituhuma ya Rasul Allah, usiwe na wasiwasi ewe Mtume wa Allah, nakupa bishara njema, tayari nimekwisha mlipia ndugu yangu maiti. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatamka maneno mazito, akatamka maneno ambayo wallahi fawalladhi nafsi biyadihi, lau mmoja wetu angeondoka na maneno haya, kila anayekopa atahakikisha atalipa madeni anayodaiwa na watu. Ndipo Mtume akasema alana baradat alayhi jildatuhu, hivi sasa ngozi yake ndo imepata ubaridi, hivi sasa ngozi yake ndo imepata kupoa. Wa fi riwayatin alana baradta alayhi jildata, na katika riwaya nyingine anasema sasa hivi ndio umeipoza ngozi yake. Subhanallah. Baadhi ya ulama ulhadith wanasema Hizi ziada mbili hazimo katika hadithi. Naam, ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu ya kawaida, suala la kukopa, suala la kuazima, suala la kubadilishana ni kitu cha kawaida, si haramu hata kidogo. Lakini ukishakopa unapaswa siku zote umwombe Mola wako, vipi nitarejesha haki ya kiumbe mwenzangu? Sasa nataka nikupe hadithi nzito kabisa, nzito kuliko pengine hiyo, au nambari mbili kwa uzito, fima rawahu al-Imamu Muslim, hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1640, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yaghfiru Allahu lishahidi kulla dhanbin. Shahidi aliyekufa fil ma'raka, katika jihad, mtu aliyekufa katika shahidi aliyekufa vitani, katika vita vya jihad. Tunafahamu ya kuwa Allah anasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wala msije mkadhani ya kuwa wale wote waliouawa katika njia ya Allah, waliokufa katika maidanul ma'raka, katika vita vya jihad, msidhani ya kuwa wamekufa duniani, wamekufa kule kwa Allah wanakula riziki, kule kwa Allah wanaishi maisha mazuri. Pamoja na uzuri wa shahada, pamoja na uzuri wa kufa fi sabilillah, Mtume anasema shahidi anasamehewa madhambi yote. Yaghfiru Allahu lishahidi kulla dhanbin illa ad-dain. Allah humsameh shahidi madhambi yake yote. Kwa nini? Ameitoa nafsi yake, akatoa mali yake kupigana katika njia ya Allah, vita vya jihad. Allah humsameh kila kitu. Mashahidi hata hawakoshwi, mashahidi wanazikwa na nguo zao na madamu yao. Lakini Mtume anasema pamoja na yote hayo, shahidi atakayefariki akaacha madeni ya watu atasamehewa madhambi yote kasoro deni lile. Subhanallah. Kama kuna mtu wa kusamehewa, basi shahidi huyu alikuwa anapaswa kusamehewa kwa sababu ya ukubwa wa vita vya jihad. Na kama si hilo tu, njoo katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 1079 na katika Musnad ya Imamu Ahmad juzuu ya pili ukurasa 440. Sikilize hadithi nyingine nzito kuliko mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqulu alhabib, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaynihi hatta yuqda anhu. Nafsi ya mu'min ikishatoka kwenye mwili wake itaning'inizwa pahala maalum, ikiwa ameacha deni duniani mpaka deni lake alipiwe. Walidhalik jaa fi sharh annahu la yajuzu an yataqasama al-irth al-ahl hatta tuqda jami'u ad-duyun 'an al-mayyit. Walidhalika imekuja kwamba leo akifariki mzazi wako msikimbilie kusema tunagawana, kila mmoja afe na chake. Sheria inasema kwanza angalieni baba yenu kaondoka na madeni. Kama kaondoka na madeni, kile alichonacho kwanza mlipieni madeni, kisha kitakachosalia ndicho mtakachokirithi nyinyi. Subhanallah. Hivi ndivyo ilivyo ndugu yangu Muislamu, ndugu zangu Waislamu. Na kama hili halitoshi, njoo katika Sahihu Muslim tena hadithi nambari 1885 min hadithi Qatada, hadithi ya Qatada, anna rajulan, mtu mmoja, qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, ya Rasulullah, araaita in qutiltu fi sabilillah, ya Rasulullah, unasemaje nikienda kupigana vita vya jihad nikauawa kule kule, atukfaru anni khatayai, Makosa yangu na madhambi yangu, maovu yangu, machafu yangu nitafutiwa kabisa kabisa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, na'am. Mtume akasema naam, muda wa kuwa utafariki shahidi katika vita vya jihad, Allah atakufutia madhambi yako yote. Wa anta sabirun muhtasib, kwa sharti ufe hali ya kuwa ulifanya subira katika mikiki mikiki ya vita vya jihad, huku ukiwa unategemea malipo kutoka kwa Allah. Muqbilun ghairu mudbir, na ukawa una focus mbele kwa mbele, haujawahi kusaliti wenzako ukakimbia ukawapa mgongo au ukawapa kisogo. Illa dain. Ikiwa utafanya hayo, utapigana vita vya jihad kwa kufanya subra na kwa kutegemea malipo kutoka kwa Allah, na ukawa mbele kwa mbele, haujarudi nyuma, haujakimbia, haujatoroka, utasamehewa madhambi yako yote. Utakutana na Mola wako hali ya kuwa ni mweupe kabisa kama vile weupe wa maziwa, isipokuwa kama utaacha madhambi, ngoma utaacha madeni. Isipokuwa pale utakapoacha madeni, ngoma itakuwa ni nzito kwako, hautosamehewa kuacha kwako madeni ya watu. Naam, ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu haya kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu akikopa tangia siku ile kasha plani zake, atalipaje, atadundulizaje? Na kuna mtu akishachukua anamwambia muhusika kimoyomoyo, ngoma imetoka, hautoniona. Wangapi katika sisi tunakopa kwa watu, iwe benki, iwe kwa jirani yako, iwe kwa ndugu yako, iwe kwa mtu yoyote yule, kisha nia yako ni kutorejesha. Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa utachukua mkopo wa halali, alafu hamu yako ghamu yako unataka kulipa, Allah atakufanyia hili. Kipi atakachokufanyia Allah? Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim على سيد الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Kipi kilichotokea? Yapi aliyoyasema Mtume Muhammad? Ikiwa utachukua mkopo kwa mtu, hamu yako, ghamu yako, tageti zako, mawazo yako, mipango yako, mipangilio yako, insha Allah nitalipa, nitajipanga. Kipi atakachokufanyia Allah? Katika Sahihu An-Nasai kwa hadithi nambari 470, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, yaqulu al-habib, ma min ahadin yudanu daynan ya'lamu Allahu minhu annahu yuridu qada'ahu illa addahu Allahu anhu fi dunya. Mtu yoyote yule atakayechukua deni, atakayechukua mkopo kwa mtu, kisha Allah ameshuhudilia ndani ya moyo wake tageti yake amechukua ili alipe, ili arejeshe, na sio ili amchakachue na mtie ndani. Muda wa kuwa Allah anashuhudia moyo wako unataka kurejesha, una moyo wa dhati, una nia njema kwa ajili ya ndugu yako huyu aliyekukopa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa illa Addahu Allahu anhu fi dunya, basi Allah atahakikisha kukusaidia kukulipia deni lile. Subhanallah. Wakati gani? Nia. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Matendo hutokana na nia, na kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Muda wa kuwa nia yako ni njema, una nia ya kulipa na Allah kashuhudia moyo wako, Allah anasema atakusaidia, atakulipia. Atakulipiaje? Hatakuletea furushi la pesa kutoka mbinguni, bali atakufanyia urahisi mambo yako, upate pesa ulipe deni ulilolikopa kwa ndugu yako. Wa fi sahihi al-Jami', na katika sahihi al-Jami' kwa nambari 5981 Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man akhadha daynan wa huwa yuridu an yuaddiyahu a'anahu Allah, atakayechukua deni akawa moyoni mwake nia yake ni kurejesha, Allah atamsaidia, atarejesha. Allahu akbar. Ikhwata alislami wal iman, walaysa hadha fahasb, na kama si hilo halitoshi tu, njoo katika Sahihu Ibn Majah hadithi nambari 1954, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokwambia kwamba mtu ikiwa atachukua deni kwa mtu au atakopa kwa mtu au atakopa katika shirika au akakopa benki au akakopa popote pale, nia yake kutorejesha, hukumu yake ni nini? Msikilize Mtume Muhammad katika Sahihi ya Ibn Majah hadithi nambari 1954 anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyuma rajulin tadayana daynan wa huwa mujmi'un alla yuwaffiyah, mtu yoyote yule atakayechukua deni, atakayechukua mkopo kisha ameamua na kuazimia kutorejesha, laqiya Allaha sariqan, laqiya Allaha sariqa, huyo siku ya Kiyama atakutana na Mola wake akiwa anahukumiwa kuwa mwizi. Subhanallah. Duniani ni mu'min, akhera Mola anakupokea kama jizi la kimataifa. Kwa nini? Unapenda kuchukua mikopo kwa wenzako kisha huna nia ya kurejesha. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ad-dainu hammun bil-laili wa dhullun bin-nahar. Deni ndugu zangu si jambo zuri, ni hammun bil-lail. Deni ni hamu, ni ghamu, ni dhiki, ni stress usiku, huwakosesha watu usingizi. Wa dhullun bin-nahar, na mchana muhusika na kwa mnyonge mdhalilifu, muda wote ana wasiwasi muhusika anaweza akamuona akamfuata na akamdai haki yake. Walidhalika kana nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yukthiru au kana kathiran mimma yaqul, na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa dua alizokuwa akiomba dua Allah amsaidie alipe madeni yake. Katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 6363 kana yaqul, alikuwa akipenda kusema Mtume, Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika min alham, najikinga kwako kutokana na ham, stress, dhiki, tafash, wal ajiz, najikinga kwako kushindwa chochote, kuwa ajizi, wal huzn, najikinga kwako kuwa na huzuni muda wote, wal kasal, najikinga kwako kuwa na uvivu muda wote, walbukhl, najikinga kwako, ninajikinga kwako muda wote mimi kuwa bakhili, waljubni, najikinga kwako nisiwe muoga, wa ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal, na najikinga kwako ya Allah kuelemewa na madeni na kushindwa kuyalipa, Na vile vile najikinga kwako dhiki za kiume, hamu za wanaume, yani mwanaume kwa mnyonge kwa sababu ya hamu na ghamu na dhiki kwa ujumla. Ikhwata alislami wal iman, ismahu li an akhtim khutbati hadhihi biayatayn ithnatayn fi alquran alkarim. Ndugu zangu, naomba ruhusa yenu nimalize khutba yangu kwa aya mbili ndani ya Qur'ani tukufu. Aya ya kwanza inapatikana katika Suratul Baqara, wa hiya atwalu ayatin fil Qur'ani alkarim, na hii ndio aya ndefu kuliko aya zote ndani ya Qur'ani nzima. Imechukua safha nzima, peji nzima, kurasa nzima, mwanzo mwisho. Aya ambayo ni ndefu kuliko aya zote ndani ya Qur'an ni aya iliyozungumzia madeni. Na kwa kuwa ni ndefu sana, imechukua kurasa zima, sitoweza kuisoma yote, bali naomba munipe ruhusa nisome sehemu ya aya hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamma, idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubuhu. Subhanallah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, pindi ambapo mtakapopeana madeni, mtakapokopeshana, mtakapoazimana mali kwa muda maalum, faktubu, andikishaneni. Hii ni kuthibitisha kuwa swala hili ni zito mbele ya Allah jalla fi ulah. Ama aya ya pili katika Suratul Baqara, hiyo hiyo aya nambari 281, Allah hapa sasa anatoa mafunzo, mafundisho makubwa kabisa tena ya kimataifa kwa wale waliokopwa. Ikiwa umekopwa, umekubaliana na ndugu yako, nitakuletea tarehe 30 mwezi wa 4, deadline zimekwisha fika, tarehe imefika, ndugu yako mambo yake ni mabaya, moja haikai, mbili haikai. Qur'ani tukufu inakwambia usimnyime raha. Qur'ani tukufu inakwambia usimtangazie. Qur'ani tukufu inakwambia usimshikilie bango, mdhanie dhana nzuri ya kwamba alikuwa na nia njema, lakini Allah hakumwezesha. Mpe tena muda mwingine, mpe tena muda mwingine. Lakini leo sisi hatuko hivyo. Umenikopesha mimi 100,000, muda umefika, siku imefika, wakati imefika, nikashindwa kulipa, basi sisi ma AKA wazee wa kuwekea riba. Kwa kuwa muda umefika, umeshindwa kunilipa, sasa nakupa tena wiki hii moja, utaniletea 150,000. Na ni haram kumkopesha mtu mali kisha ukamwekea ukamwambia na unakuja kwangu nataka laki, laki hii hapa, utakaporejesha nirejeshee 110,000, 120,000, 150,000. Ziada yako hiyo ni riba, na riba ni katika madhambi makubwa ambayo Bwana Mtume anasema jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Sikiliza aya anasemaje? Allah anasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, na ikiwa mdaiwa, ikiwa aliyekopa muda wa kulipa umefika, kisha mambo yake maskini wa Mungu bado ni magumu, Allah anakwambia wewe uliyekopwa, mpe tena muda mwingine ndugu yako, usimpeleke polisi, nitakupeleka mahakamani, muda umefika.
Aya ya Qur'ani, Suratul Baqara, aya nambari 281, wa in kana dhu usra, ikiwa mdaiwa mambo yake ni magumu, fanadhiratun ila maisara, mpe muda, huenda Allah akampa uwepesi baadaye tena. Kisha Qur'ani inasema wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na ukiona huyu uwezo wa kulipa hana, maana sisi tunajuana hali zetu, huyu bwana hata nikimwongezea muda mwingine mwezi, miezi miwili, hawezi kulipa huyu, hali yake ni ngumu. Na wewe Allah amekufungulia, Allah anakwambia wa antasaddaqu khairun lakum. Ukimwambia ndugu yangu nakusamehe, hii ni sadaka kwangu, ni bora kwenu, bora kwenu. Usijitie mtoto wa mjini bana, haki haki bana. Ni kweli haki ni haki, lakini Allah anasema ukimwona ndugu huyo uliyemkopa hali yake ngumu, muda umefika, kashindwa kulipa, kwanza anakwambia mpe muda mwingine tena bila ya masharti ya riba. Pili anakwambia ukiona kwamba umsameh, umpe kama sadaka, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua vizuri hilo. Ifike wakati mwingine tusameheane tu. Shilingi ngapi unamdai? 100,000. Ngapi ulizozitumia katika haramu mbalimbali? Mwambie hii nimetoa sadaka kwa mzazi wangu aliyotangulia, ndugu yangu, hii ni sadaka yako. Waislamu, khutba yangu hii ni moja ya khutba za kimazingira. Hali tulionayo sote tunajuana. Lengo langu ni kufunza, na kwa wale wanaonifuatilia mimi na kunijua, wananijua fika ya kuwa huwa napenda kila Ijumaa kuja na mada mpya, hasa mada zinazohusiana na jamii. Wiki iliyopita nilikuwa Manyema, nilikuja na mada inayosema je, yafaa kuuza hichi cash 10,000 na kuuza kwa kupewa pesa zako kidogo kidogo au baada ya muda maalum kwa 15,000? Utaona tunakwenda na sambamba na wakati. Namuomba Allah, kila anayedaiwa Allah amfanyie wepesi, amsaidie aweze kulipa. Ya Rahman ya man allama alquran, ewe Rahman, ewe uliyefundisha Quran. Ya man rafa'a as-samaa bila amad, ewe uliyenyanyua mbingu pasina nguzo, na kuomba kwa nguvu zako za kunyanyua mbingu pasina nguzo, wasaidie Waislamu wote wanaodaiwa, wasimamie ili waweze kulipa madeni yao. Usichukue roho zao hali ya kuwa wanadaiwa, ili ngozi zao zikawa zinapata moto huko kaburini. Waepushe na hilo ya Rabbi wao pamoja na mimi wa jamii almuslimin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم يسر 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 لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.